Namba moja ambacho kinafanya imani iwe katika hali ya ubora ni mtu kupenda kusikia zaidi neno la Mungu. Halo? Ni mtu kupenda kusikia zaidi neno la nini? Hali ya kupenda kusikia ndio inafanya imani yako kuwa bora. Noti hii kitu. Sijakwambia hali ya kupenda kusoma neno. Come on. Sijakwambia hali ya kupenda kufanya. Unaweza ukasoma neno akasema palipokuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi za zambarau, na isifanye imani yako kuwa bora. Ubora wa imani inatokana na hali ya kusikia. Unaweza ukasema mali na dhahabu yote ni ya Bwana na mimi ni mwana wake. Halo? Na unaweza ukasema kwamba nitakanyaga nyoka na nge na hakutakuwepo na kitu chenye kunidhuru. Na ukaenda kujaribu, ukashangaa na kudhuru. Unaambiwa kwamba utakula vitu vyenye kufisha na vile havitakudhuru. Ukashangaa umekunywa sumu na umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ama umekimbizwa hospitali. Unatundukiwa nini? Maanake hali ya kusoma neno haikufanyi wewe kuwa bora, imani yako kuwa bora. Hali ya kusikia neno la Mungu ndio inafanya imani yako kuwa bora. Kamo manda la kuishi. Biblia inakwambia kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 11, 17. Warumi sura ya 10 mstari wa 17.
Soma. Basi imani chanzo chake ni kusikia.
Basi imani chanzo chake nini?
Ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Na kusikia kuja kwa neno la nini? Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili imani yako iweze kuwa bora inatokana na kiwango gani ambavyo unasikia lile neno la nini? Halo? Kwa hata kama ninasoma neno, nipo nasoma nini? Neno. Nasoma neno la Mungu. Amen. Nimeshika Biblia nasoma neno la nini? La Mungu. Siko. Amen. Ila ili niweze kufanya imani yangu kuwa bora, inatokana na ili neno ninavyolisoma ninalisikiaje? Huyu mtu wa ndani, roho wa ndani anazungumzaje? Ndio maana wale ambao wapo kwenye darasa la mitume na manabii, nawaambia kwa siku soma tu kamstari kamoja. Maana kusoma ukurasa haikusaidii wewe kuimarika. Bwana Yesu asifiwe. Ila ukisoma mstari mmoja alafu lile neno ukaanza kulisikia ndani, likaanza kuzungumza na wewe ndani, pale ndio inafanya imani yako kwa nini? Lazima umsikie anazungumzaje juu ya hili. Ndio maana Yoshua anawaambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke, uyatafakari maneno yake mchana nini? Maana kile kitabu kinapoingia ndani lazima uanze kusikia namna gani unaongea. Halo? Halo? Unajua imani ikiwa bora katika hali ya kusikia, ghafla kinywa chako kitaanza kunena kile ambacho unasikia ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tafsiri ya 2017 inasemaje? Anakwambia hivi, kwa hiyo imani hupatikana kutokana na kusikia habari njema. Na watu husikia habari njema wakati mtu anapoeleza kuhusu nani? Kwa kuna watu wawili ambao wanaweza kusaidia imani yako kukua. Moja ni Roho Mtakatifu, namba mbili mtu.
Lazima uwepo na mtu ambaye anaweza kuzungumza na wewe. Halo? Halo? Ndio maana unatakiwa uchunguze sana watu ambao unaketi nao wanazungumzaje juu ya kile kitu unachokiona. Ukiwa unaketi sana na watu ambao ni waharibifu wa imani, huwezi kuona iko kitu Mungu akitenda. Mtu unamwambia ni nataka nifungue supermarket. Anakwambia hii sehemu gani pale nataka nifungue pale. Aliendaga mtu fulani kufungua supermarket. Akafungua tu. Ghafla ikafa. Haikukata muda. Bwana Yesu asifiwe. Usitegemee huyo mtu atafanya imani yako kuwa bora na atamfanya Mungu akatenda. Hali ya Mungu kutenda inategemea na namna ambavyo unasikiaje kuhusu yeye kwenye hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo mawili. Unaposoma Biblia lazima umsikie Roho Mtakatifu akizungumza na wewe. Lazima umsikie. Ukiona kimya ndani yako, funga Biblia, maana haiwezi kusaidia kitu. Hali ya neno la Mungu ambalo liko kwenye Biblia kukusaidia, lazima awepo Roho Mtakatifu. Ndio mimi namshangaga mtu ameshika tu Biblia akakaa, na unamkuta pale kama lisali moja anakwambia nasoma neno la Mungu. Inaingiaje? Bwana Yesu asifiwe. Maana yule Roho Mtakatifu anapozungumza na wewe lazima uwepo na kitu na noti pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Hata uwe genius vipi, yule Roho anapozungumza kwa lugha nyingine, ili uweze kuona hili neno linaingia katika imani yako, linagusa, linakuweka katika nafasi ya imani unayotarajia, lazima uwepo na note pembeni. Pale unaposoma, yule Roho anapozungumza, una note. Unaandika kwenye daftari lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma tu na ukasema Roho Mtakatifu amenifundisha hivi. Baada ya siku mbili lile neno adui analinyakua, kwa sababu huna sehemu ambapo umelinoti na unaweza ukapitia likaingia zaidi kwenye nafsi yako. Baada ya muda fulani, hey, Mungu hii kitu, kuna siku nilikuwa nasoma neno la Mungu, hii kitu Mungu alizungumza na mimi kabisa. Sema sikuzingatia. Kwa nini? Kwa sababu hukunotice. Huna kawaida ya kusoma neno la Mungu na kuwa na daftari pembeni ya kuandika kile ambacho Roho Mtakatifu anakufundisha kuhusu hilo neno. Halo? Halo? Unaweza ukasoma neno la Mungu. Amen. Mstari mmoja kwenye Biblia. Kila unapolisoma Roho Mtakatifu anaweza kupatia maana hata zaidi ya mara 20. Na ni andiko tu dogo. Lakini jinsi ambavyo analichambua kwenye maisha yako inakupatia maana zaidi. Ghafla ile neno linafungua maisha yako kwa sababu imani yako imewekwa kwenye ile nafasi.